Uimarishe mambo yanayosalia kufa, maana si kuona matendo yako imetimilika. Matendo yatimilike ya wokovu. Hapana sema nimeokoka lakini unatukana watu. Hiyo sio wokovu, hiyo ni mzaa. Hiyo ni mzaa. Hapana sema ninapenda Yesu na unadharau watu. Hiyo ni mzaa, hiyo ni mzaa unafanya. Hapana sema ninapenda Yesu na unashindwa kusamea watu. Hiyo ni mzaa unafanya. Lazima uandamane na matendo. Unapenda watu wote, hata adui yako unampenda, lakini ndani ya moyo unasema huyu ni lazima Mungu amshughulikie, lazima ajue Mungu anaitwa nani. Wokovu ni kuishi vile neno linasema, na hiyo ndio kukaa kwa njia. Kama vile nasema, enyi wanawake, submit to your husband, submit, that is salvation. Amesema nikinyenyekea hata nidharau. Si akudharau na uione mbingu kuliko akuheshimu na uende jehanamu. Wokovu si mambo na kitu kingine, kaa vile Mungu anataka.